Majina naitwa Vera Anyango.
Asante sana. Hebu mpe tena huyo maiki. Nimetingisha kibiriti, nimekijua kiko vizuri.
Naam. Sauti ya kanisani.
Hebu kwanza Wakristo mkono juu. Wakristo. Jenga hapa mtaa wangu zamani huu, nilikuwa nikijidai maeneo haya. Hebu teremsheni. Nani katika watu hapa? Hebu nyosheni tena Wakristo. Tunaona mtu wa ndugu. Hebu mimi.
Chwa. Nimesikia ukisema kuna mwenye mlikuwa na yeye hapa mwanafunzi.
Ehe.
Sasa ulikuwa unamhoji kama Biblia iliandikwa aje ama iliteremshwa aje.
Ndio. Ndio ulichokisikia tu.
Ndio nilisikia.
Sasa ulichokuja kujibu wewe ni nini?
Sasa si nimekuja kukudhihirishia venye Biblia imeandikwa na ilipatikana aje, Biblia imepatikana aje kwa hoja.
Asante sana. Asante. Kijana aliyesema ni huyo, akasema Biblia haikuteremshwa. Ako sahihi ama hako sahihi?
Hayuko sahihi na kuonyesha.
Hayuko sahihi. Asante sana. Hao wawili hao wote wanategemea Biblia, wote ni wafuasi wa Yesu. Anampiga, anamwambia kijana, wewe hauko sahihi. Sasa usahihi wako
Sikusikiza, usimhukumu kwanza, kwa sababu usimhukumu kwanza, ungehukumu na mimi, kwa sababu kulingana na ile jibu nitatoa, kwa sababu sikusikia jibu yake.
wewe ndio uliyesema. Hebu subiri kijana, narudia tena, alisema Biblia haikuteremshwa. Ako sahihi ama hayuko sahihi?
Sasa na mimi nataka kuambia haikuandikwa, haikuteremshwa, iliandikwa.
Sasa je, yani wewe una hatari sana. Biblia iliandikwa na nani?
Iliandikwa. Kwanza nipatiwe kitabu cha Petero wa pili 1:21.
Safi. Tulikuwa tunaongoja hao. Sasa hebu msomee Petro. Lakini sasa kijana hakujua wapi tulianzia. Swali lililokuja mwanzo, kijana alikuwa kutaka kujua nani mwandishi wa Qur'an, na tukatoa ushahidi aliandika Qur'ani. Nikamwambia baada ya kutoa ushahidi nani kaandika Qur'ani, mimi nitairudisha pamba kwa mkulima, kisha wewe uniambie nani kaandika Biblia. Akasema Biblia haikuteremshwa, iliandikwa. Asante sana. Sasa wewe umepita barabarani ukataka kuja kumsaidia kijana, nani kaandika nini? Biblia. Petro wa kwanza ngapi?
Petero wa kwanza, Petero wa pili 1:20. Ianze 20.
Hamsomee. Ehe.
Haya, 1:20 inasema hivi: mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Ndio. Ehe. Nini? Ehe. Na mtu twende wewe. Nini? Ndio. Ndio. Na wanadamu mpe anaomba maiki.
Anaye
Ndio.
Wanadamu waliongozwa na Roho Mtakatifu kuandika Biblia.
Rudia hilo andiko. Rudia hilo andiko. Kubandika hapa hamna. Wewe usije kumnasua mtu kisha ukaongeza mambo yako.
usiongeze wala usipunguze,
Hebu soma hilo andiko, itaje Biblia.
unasoma kama ilivyoandikwa. Inasema hivi,
Hebu mwalimu wangu kidogo tu, tulikoanzia huyu hajui, amekuja kudandia gari kwa mbele, amedandia kwa mbele.
na ndiyo utaanguka.
Hebu isikilie ile neno hilo, soma andiko. Ehe, nini?
Inasema mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama upendavyo mtu fulani tu, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Ndio. Ehe, ndio. Na ndio. Maliza. Maana unabii ndio kwa ehe. Mpe sasa, hebu jitetee.
Wanadamu walinena yale mambo ambayo walifahamishwa na Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu wafanye nini?
Haya, sasa ndio nakuwa nataka kuonyesha.
Ndio hapo tupo sasa. Ehe.
Sasa nataka nifungulie kitabu cha Isaia.
Kabla ya kufunguliwa usikimbilie maandiko.
Nataka kuonyesha imeandikwa aje.
Ngoja sasa, wewe umetoa andiko.
Manabii ndio wameleta hii ujumbe kwetu.
Mimi sijapinga. Hebu nielewe, mimi sijakupinga.
Manabii waliongozwa na roho wa nani?
Kwa Mungu kuandika Biblia.
Kufanya nini? Nini? Andiko.
Nipatie kitabu cha Isaia 38.
Hujui naenda wapi wewe?
Andiko umeitia andiko 38, kitabu ya Isaia.
Twende. Twende 38. Yaani iseme Biblia kisha mvua ya mandazi inyeshe hapo.
Unajua shida yako ni venye hujaelewa Biblia ni nini.
Wewe tutaelewa.
Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Hiyo lazima utaelewa.
Sijauliza hilo swali. Hebu twende vizuri. Usinitengenezee swali ambalo sijakuuliza. Sijakuuliza nini maana ya Biblia. La. Wewe umekuja kutetea waandishi wa Biblia.
Hiyo nakudhihirishia sana.
Hapo tumpe.
Usikuwe na haraka.
Wae, ngapi umetoa?
Niko kwa sababu ya hiyo. Nimesema nipatie kitabu cha Isaia 30 kuanzia aya ya 8.
Mpe sasa. Ukikuta neno Biblia mwalimu simama hapo.
Na haitapatikana.
Twende wewe, Nini?
Inasema, haya, enenda sasa, andika neno hili.
Ehe. Ndiyo.
No.
Andika neno hili, twende.
Kuwa mpole. Kuwa mpole, nasoma. Kuwa tu mpole taratibu.
Hapa kafika huyo. Kwani ndio.
Inasema, haya, enenda sasa, andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao, ichore katika kitabu,
Na ndio. Ehe. Ndio. Ichore katika kitabu na
ili liwe kwa ajili ya majira yanayokuja kwa ushuhuda hata milele.
ehe na ehe. Mpe tena, jitetee
Si ati najitetea na kudhihirishia.
kwamba
Isaia anaambiwa hili neno liandikwe, lichorwe kwenye kitabu.
nini? Ehe, gani?
Kama hujaelewa, niambie nikupatie kitabu kingine.
Kitabu ngoja sasa, kitabu gani?
Nimekuambia hiyo ni Isaia 38. Ndio hiyo imesomwa.
Twende vizuri. Hilo neno, subiri, subiri kaka, ndio liandikwe kitabu gani?
Ameambiwa achore hili neno katika kitabu. Sasa wewe lazima ukuwe basi uelewi Biblia ni nini.
Kitabu gani? Kitabu gani?
Nimekwambia Biblia ni mkusanyiko wa vitabu.
Andiko. Hebu mpe huyo, tumtie shimoni, mpe sasa.
Sasa fanya hivi, kwa sababu nimeona mzee ni kama hajaelewa kenye nazungumzia hapa.
Peana maiki. Hebu subiri, subiri kidogo. Chukua maiki msemaji wangu.
Ngoja, ngoja.
Hebu chukua maiki.
Na kwa ni Biblia nini?
Usiwe na shida, chukua maiki.
Sasa ngoja.
Hebu peana maiki kidogo.
Wachana na maiki kwanza.
Hebu usituangushe.
Wachana na maiki kwanza, nielezee mzee mpaka aelewe. Twende mzee, fanye. Sasa nataka nijisomee mimi mwenyewe kwa sababu nimeona mwanafunzi ukisomewa ni kama uelewi.
Hebu kabla ya kujisomea, ngoja bana. Hebu twende vizuri kijana wangu. Kuongea sana hutoshinda.
Ongea sana.
Hauwezi nishinda.
Sawa.
Ulikuja kutetea nini hapa?
Nimekuja kutetea Biblia, mimi ni Mkristo.
Kwamba imeandikwa na nani?
Nimekuambia kulingana na kitabu ya Petero wa pili 1 kuanzia aya 20.
Inasema Biblia imeandikwa na nani?
Urudie usomee tena kwa sababu umesahau.
Kabla ya kurudiwa. Ampe maiki.
Umesahau.
Ampe maiki.
Sasa nataka
Peana maiki. Hebu Qur'ani aliivamia huyu gari kwa mbele. 80:11 Qur'ani. Tukuonyeshe mahali tulikoanzia. Hapana kukimbia kimbia ukaona vitu rahisi.
Wacha sikiliza sikiliza kwanza,
Sikiliza Qur'ani. Wewe ulikuja na nduthi ukapaki kando, hukusikia nini kinazungumziwa. 80:11 ndio tulipoanzia hapo.
haujasikia.
Soma haya.
Haya, sikiliza sasa ndo ujibu.
Twende. Ehe.
Inasema sivyo, hakika Qur'ani hii
Nini? Sivyo? Mpe sasa. Nini hiyo?
Qur'ani
Imeandikwa haijaandikwa?
imeteremshwa kulingana na wewe.
Asante. Kwa mujibu wa aya ya Qur'ani, Mungu anasema hakika nini?
Qur'ani.
Asante.
Sitasema Mungu.
Usiseme Mungu.
Tutaingia kwa sababu
Usiseme Mungu. Tunachosemea sisi ni Qur'ani na kitabu gani?
Biblia,
Mimi nimetoa aya katika Qur'ani inayotaja nini?
Qur'ani.
Na wewe sasa inatakiwa utoe aya inayotaja nini?
Na ndio nimekuambia
Tusibishane kwa hilo.
wewe unataka itaje Biblia.
Ndio.
Ndio ninakwambia Biblia wenye waliandika, watu wenye waliandika ni manabii.
Ndio. Ndio. Sijauliza hilo swali.
Si nabii kama Muhammad mmoja, ni manabii ambao walikuwa na roho ya Mungu.
Nataka
Ukisoma katika kitabu ya Petero wa kwanza 10.
asante sana. Bila shaka, bila shaka. Sina shida na hilo.
Kwani unataka uelewe aje?
Kisha sema Qur'ani, subiri sasa.
Sasa ninakwambia sasa kwa sababu nimeruka sana, nikakuanzia na manabii. Nataka kwanza nikuonyeshe mwandishi wa kwanza wa Biblia alikuwa nani. Nisomewe kitabu cha Kutoka 20:12.
Hebu subiri hapo. Sikatai. Sikatai.
Sababu nimeona umekataa manabii, wacha sasa nikuonyesha mwandishi wa kwanza wa Biblia.
Sikatai mimi.
Kwa sababu naona wewe ni kama ukubaliani na manabii.
Hebu mpe. Haya, mpe mic. Mpe mic. Qur'ani mimi nimekata kidogo tu, mpe mic. Mpe mic.
Maliza Qur'ani, twende. Yaani utoe aya katika Biblia itaje Biblia. Hiyo miaka nilionayo mimi nichape kwa kitabu hicho mara 19.
Haipatikani.
Hakuna. Twende sasa.
Inasema, subiri tusome.
Nini? Qur'ani maliza.
Sivyo, hakika Qurani hii ni nasaha, mawaidha.
Sivyo? Hakika Qur'ani hii 1, 2,
Basi kila apendaye atawaizika, asiyetaka asimwachilie mbali.
maliza na teremka.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa.
Mawaidha haya ambayo, subiri, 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 subiri. Mawaidha haya ambayo yako ndani ya kitabu kinachojitambua, kitabu kinachojitambua kwa aya kinachoitwa Qur'ani, sio kubambanya. Maliza.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. 1, 2, 3. Na wanani? Takbir! Subiri hapo hapo. Kubahatisha sisi hatuwezi. Hakuna kubambanya. Qur'ani inajitambua kwamba Qur'ani, na inasema mawaidha haya yaliyoko ndani ya kitabu cha Qur'ani yametoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizoko mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Waislamu hatuna shida kwamba Qur'ani waandishi ni malaika, na hao malaika ndio waliandika Qur'ani. Biblia nani kaandika? Zuia hapo hapo. Waislamu takbir! Nikupeni mfano. Biblia mimi ndio mwalimu wenu. Hiyo mkubali ndio hivyo, na mkikataa ndio hivyo hivyo. Tunaijua Biblia nje ndani. Hakuna andiko hata moja ndani ya Biblia inajitamka kwamba Biblia hakuna. Kava imeandikwa Biblia, lakini andiko hakuna. Ndio naona ninapokuambia toa aya unahangaika, kwa sababu hakuna aya inayojitambua kama Biblia. Waislamu takbir! Wewe unafikiri Qur'ani isingeweza kujitetea hivyo? Si tungeweka mikutano hii? Tunaweka mikutano kwa sababu Qur'ani ni kitabu ambacho kinajijua, kinajitetea. Hakuna mtu wa kuitetea Qur'ani. Mungu hajamuumba. Lakini Qur'ani inajitetea yenyewe bila matatizo yoyote. Ndugu zangu, kwanza
Hebu subiri kwanza, subiri. Wewe umekuja umesema Biblia iliandikwa na nani?
Patie mzee.
Mzee wachana na yeye, ameshaenda.
Patia mzee hajaenda mahali.
Kama hutaki mpe mic huyo.
Ule ndiye tuko naye, patia mic.
Nasema hivi, wewe huwezi, hebu subiri.
Nasema
Wewe huwezi sikiliza, huwezi kuja kwa, hebu sikiliza, huwezi kuja kwangu na unitawale.
sawa. Sasa mwenye tulikuwa tunajadiliana na yeye mzee, nataka nimsomee hiyo aya mbili tumalizane.
Yeye ameshachoka, anataka kunywa chai. Wachana na yeye, anakunywa chai.
Kesho tuko na wewe. Acha nikupatie mic, mzee mic.
Kesho hatuko. Kesho hatuko.
Sawa.
Chukua mic Isa kama ana swali.
Wacha nimalizie. Nisomee hiyo aya, nisomee kutoka 20.
Kidogo wewe rĩ nĩ ũrandirikana ĩtiguo?
Ndĩrakũririkana wega.
Tware nawe harĩa kĩanda.
Akĩrĩ guo.
Na ũkĩnjĩra nĩ ũgoka na nduokire.
Ndiokire Sunday ĩyo ingĩkĩaga ihinda.
Haya, nĩ wega, horera rĩu.
Rĩu ndĩ haha.
Rĩu tũrathiĩ kahora. Wewe umesema Biblia iliandikwa na manabii, si ni kweli? Ni kweli?
Kabisa.
Manabii ndio waliandika.
Kabisa.
Kitu manabii wameandika inaweza kuwa na makosa.
Nilikuwa nataka kuwatoa moja moja kwa jina.
Sijakataa, manabii ni wengi, huwezi watoa wote.
Nawatoa wenye wamepewa Biblia, wenye wameandika si wako kwa Biblia, si nitatoa.
Huwezi. Ndio nauliza hivi, manabii wengi hao wameandika Biblia, waliambiwa waandike na nani?
Nashindwa kutoa kwa nini? Na Mungu
Vizuri. Wanaweza kosea?
wawezi.
7:20 Isaya.
Ngoja.
Kidogo alafu uchukue mic uongee.
Ngoja, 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 ngoja.
Chukua mic usome andiko.
Ngoja. Sasa kuna mahali nilikuwa nataka kwanza nimalize.
Unanipa mimi sina kifua, mpe asome. Unajua uliniambia utaniletea andiko kwanza, mmeambiwa mkule sadaka na hiyo ni deni yangu.
Si deni.
Unakumbuka wewe uko na deni. Mpe mic kwanza asome andiko.
Mimi si deni. Hiyo nilikupatia Wakorintho wa kwanza 13:9. Wewe tetea wewe.
Hakuna sadaka, wachungaji wanafaa wafanye nini? Wakule. Nyinyi watoto tatizo lenu nini? Hawa watoto hawa. Hebu huko. Stima hapo ndani. Kama stima imepotea.
Kuja na hiyo kichwa, kuja na hiyo. Acha tugurumishe kidogo hii mzigo yetu. Soma hiyo andiko tumpe maiki tumalize Isa. Inshallah.
Isaya 7:20 nasema hivi:
7:20. Nimuulize ajibu, alafu ajitetee huko kwingine anataka kujipeleka.
katika siku hiyo Bwana atanyoa kichwa.
Ehe. Ndio. Si hebu mpe. Bwana ni nani kwa mujibu wa Biblia?
Kwa mujibu wa Biblia.
Hapo kwa hilo andiko.
Nimesema kwa mujibu wa Biblia.
Nauliza hivi. Kwa mujibu wa Biblia Bwana ni nani?
Nimeuliza haya, mpatie Yeremia 10:10 haraka.
Haya, soma. Shikilia hapo hapo tunarudi. 1 2. Ehe, msomee haraka haraka Isa.
Nimesema upewe nijibu yako, nilikuwa nataka kujibu.
Mimi sina kifua, mpe asome.
Inasema
Bora ujibu unachokuuliza, usijibu sijakuuliza kitu unajibu.
bali Bwana ndiye Mungu wa kweli.
Ndio. Mpe. Kwa hivyo Bwana ni
Hivyo imesomwa.
Mungu, mpe maiki. 7:20. Twende.
7:20 inasema
Usiruke, Bwana ni Mungu, alafu nyi watoto mkuwe na tabia. Ehe.
katika siku hiyo Bwana atanyoa kichwa na malaika ya miguu kwa wembe ulioajiriwa pande za ng'ambo ya mto, yani
Ndio. Safi. Ndio. Safi. Safi. Mpe. Bwana atanyoa nini?
Nimesoma 20, nimesoma 7.
Nauliza hivi.
Acha nisome pole pole, acha kuya. 7:20.
Soma ibadilike.
Haiwezi badilika.
Safi, inasema Bwana atafanya nini?
Katika siku hiyo Bwana atanyoa kichwa.
Hapo hapo tulia. Tumekubaliana na wewe Bwana ni nani?
Tumekubaliana na Biblia na mimi
Ni nani?
ni Mungu.
Vizuri, Mungu atanyoa nini?
Katika siku hiyo Bwana atanyoa kichwa na malaika ya miguuni kwa wembe ulioajiliwa.
Ehe. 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 Tulia. Kumbe Mungu atanyoa nini? Imeisha betri mic.
Haijaisha.
Safi, subiri kama ijaisha utakamilisha, mimi sina maliza basi, maliza.
Najaribu kukamilisha andiko kwa sababu unajua nyinyi mnataka nusu.
Kwani wewe unajifanya mjanja sasa hivi hatujitetee?
Ati wewe
Nauliza hivi, Biblia inasema Mungu atafanya nini?
atanyoa kichwa.
Wapi? Kwa hivyo Mungu anakaa na kinyozi ananyolewa kichwa.
Sasa hiyo ni hoja gani hiyo?
Rudia tena, mpe maiki. Rudia andiko Isa.
Najua hiyo wewe mwenyewe pia hujajifahamu unaongelea.
Subiri. Subiri, subiri, subiri. Unajua peana maiki.
Sasa tusiende chini basi tusome tumalize.
Basi mpe asome, mpe asome. Unajua ndugu yangu, hebu mpe, anaitwa nani? Anaitwa Samson na Delila hii.
Samson.
Tutiukite kubishana. Tumekuja kufundishana. Hilo andiko hujawahi kuliona. Na kuna mengi 23:17 Isaya. Soma ingine. Mimi sina muda wa kupoteza rafiki yangu.
23.
Unadhania tulikuwa Mungu anakaa ananyolewa na wembe? Nani atamnyoa?
Sikiliza vizuri.
Inasema hata itakuwa mwisho wa miaka 70, Bwana ataizuru nchi ya Tiro, naye atarudi apate ujira wake, atafanya ukahaba pamoja na falme zote za ulimwengu juu ya uso wa dunia.
Eh? Safi. Ehe. Safi. Safi. Ati ndio mpe.
Anayo.
Mungu anaongelelea juu ya Tiro.
Na usema hivi, Mungu atazuru wapi?
Acha nisome hiyo andiko mimi mwenyewe. Unajua wewe ndiye amesoma.
Soma, soma, chukua Biblia.
24.
Chukua. Soma.
24 umeanzia ngapi?
Soma rafiki yangu, hata hujui andiko unabishana tu, usome.
Haya, 27, 24, 24.
Sijui, soma. Hata hujui.
Umesoma 24 wewe.
23:17 Isaya. Soma ifutike.
Hata itakuwa mwisho wa miaka 70, Bwana ataizuru nchi ya Tiro.
Ehe. Na tumekubaliana na wewe, Bwana ni nani?
Hiyo tumeelewana.
Ni Mungu.
Naye
Hapo kwa Bwana weka Mungu atazuru.
atazuru
Eh.
nchi ya Tiro, naye Mungu atapata ujira wake.
Nani huyo? Ala. Ehe. Yaani Mungu atapata.
Ni Tiro itafanya ukahaba.
Rudia wewe, mpe maiki, mpe maiki. Sijakufanya Mkristo mimi Delila. Mpe maiki huyo. Kama huwezi kufuata, tumeenda hata kuswali. Unabisha tu kitu hujui.
Wacha nione na wacha.
Tumeenda kuswali rafiki yangu. Na usiwe mbishi. Kama hujui kitu usibishane. Mungu wako ananyolewa na atafanya umalaya na dunia ya Tiro. Sasa wewe endelea kupika ndio ukuwe Mkristo mzuri.
Haya, kwa hiyo.